Kuchambua maudhui katika Chozi la Heri. Kwanza ni ufisadi. Ufisadi ni utoaji wa hongo ama utoaji wa rushwa ili uweze kutimiziwa hoja yako. Tunaona pale katika Chozi la Heri viongozi wananyakua ardhi za raia. Raia wanapoteta wanaliwaza kwamba wameanza kushughulikia, wameunda tume za kushughulikia kashma za unyakuzi wa ardhi, lakini tume hizo ripoti zake huwa hazifiki, hazipatikani, kwa hivyo raia hawapati haki zao. Kuna viongozi kama vile Papa wanapanda madarakani kwa kuwahonga raia kwa pesa na unga ili waweze kuwapigia kura. Kwa hivyo huo ni ufisadi. Kuna ile hazina ya Jitegemee ambayo ilikuwa inatarajiwa kuwapa vijana mtaji wa kuanzishia biashara zao. Tunaona vile imeandamwa na ukabila, na kwa hivyo inawafaidi vijana tu wa jamii moja ama usuli mmoja. Pia viongozi wanaahidi vijana wa mtaa wa Sombera kuwajengea nyumba za kisasa, nyumba nzuri, lakini baada ya nyumba kukamilika tunaona wale viongozi walinyakua zile nyumba baada ya ujenzi kukamilika. Kwa hivyo huo ni ufisadi. Tuna familia ya Bwana Kute kule katika msitu wa Mamba. Wakati alijigawa katika familia tatu, wakati chakula alikuwa anagawa chakula, alijigawa katika familia tatu za wakimbizi ili aweze kupata chakula mara tatu ya wale wakimbizi wengine. Kwa hivyo huo ni ufisadi ambao unadhihirika katika riwaya nzima ya Chozi la Heri. Tunaona pia faili za washukiwa zinafichwa mahakamani na kwamba inasababisha kukosekana ama kesi haziwezi kuendelea. Kwa hivyo haki, wananchi wanakosa kupata haki, wananchi wanaendelea kukaa rumande kwa miongo kadhaa bila kupata haki zao. Kwa hivyo serikali pia ilitoa notisi ya kubomoa nyumba za Watononokeni za mabwenyenye. Na vile mabwenyenye walianza kutoa milungula ili nyumba zao zisije zikabomolewa. Kwa hivyo huo ni ufisadi. Pia raia wanashiriki katika ufisadi mbalimbali, wanauzia wenzao ardhi ya kujenga barabara mbadala ama bypass. Kwa hivyo pia hali hili inasababishia kuathirika kwa majengo yao wakati ile ardhi ilikuwa inabomolewa na serikali. Pia na pia madereva wakubwa walikuwa wanafyonza mafuta kwa kutumia mirija kwa magari ya waajiri wao, na walikuwa wanawauzia wale ambao walikuwa na magari ya kibinafsi. Kwa hivyo huo ni ufisadi katika riwaya nzima ya Chozi la Heri. Kwa hivyo njia ni nyingi sana. Pia raia walikuwa wanawauzia ardhi mara mbili. Ardhi mara pili, mnunuzi wa kwanza anampatia hati miliki halali na mnunuzi wa pili wanampatia hati miliki bandia. Kwa hivyo bila hata hawako wanawazia hasara ambayo wale wanunuzi wangeipata. Kwa hivyo kuna njia nyingi sana ambayo maudhui ya usaliti, maudhui ya ufisadi yamesawiriwa katika riwaya nzima ya Chozi la Heri. Naomba uingie kwa comment section ili uweze kueleza maudhui yako mawili yanayotokana zaidi katika riwaya nzima ya Chozi la Heri, maudhui ya ufisadi. Asante, jina langu ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie kwa YouTube.